Hitilafu kubwa iliyojitokeza kwenye mfumo wa teknolojia ya uhifadhi wa taarifa, yani information technology, ulimwenguni siku ya leo Julai 19 mwaka 2024 imeathiri huduma za usafiri wa anga na kupelekea kusitishwa kwa safari zote za ndege katika mashirika mbalimbali ya ndege nchini Marekani ikiwemo British Airways, Emirates, United Airlines, American Airlines na Delta. Hitilafu hiyo iliyoanza mapema asubuhi siku ya leo imeathiri mifumo muhimu ya mashirika ya usafiri wa anga ikiwa ni pamoja na ratiba ya safari za ndege, kuingia kwa abiria na kushughulikia mizigo ya abiria, hali iliyopelekea ndege nyingi kuchelewa kuanza safari na nyingine kuahirisha safari zake kabisa. Baadhi ya abiria waliokuwa katika viwanja vya ndege walisikika wakilalamika kutokana na kukosa mawasiliano kutoka kwenye mashirika ya ndege na viwanja vya ndege, huku wengi wao wakitumia mitandao ya kijamii kuelezea changamoto yao. Msemaji wa shirika la ndege la Delta aliomba radhi kwa abiria kwa usumbufu uliosababishwa na hitilafu hiyo ambayo haikutarajia kutokea na kuongeza kuwa timu ya IT inafanya kazi muda wote kusuluhisha suala hilo haraka iwezekanavyo. Hitilafu hiyo pia imeathiri shughuli za viwanja vya ndege huku vituo vikubwa kama London Heathrow, JFK ya New York na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dubai vikipata changamoto katika utendaji kazi wa mifumo muhimu ya kushughulikia mizigo na katika maeneo ya ukaguzi. Sababu ya hitilafu hiyo bado haijafahamika, lakini wataalamu wa usalama wa mtandaoni wameeleza kuwa hitilafu hiyo inaweza kuwa ni matokeo ya shambulizi la mtandao, yani cyber attack, au changamoto za kiufundi katika mifumo inayosimamia shughuli za anga duniani. Serikali na mamlaka ya usafiri wa anga zinaendelea kuchunguza tukio hilo ili kubaini asili yake na kuzuia matukio yajayo. Dr. Emily Carter, mtaalamu wa usalama wa mtandao, alisema kuwa kutokana na ongezeko la utegemezi wa miundombinu ya kidigitali, ni lazima sekta iwekeze katika ulinzi thabiti ili kujilinda dhidi ya vitisho vinavyoweza kutokea. Sekta ya usafiri wa anga ambayo tayari ilianza kuyumba kutokana na athari za janga la COVID-19 inakabiliwa na changamoto kadha wa kadha, lakini zaidi ni changamoto ya ulinzi katika mifumo ya teknolojia. Mashirika mbalimbali na viwanja vya ndege vinatarajiwa kufanya ukaguzi wa kina katika mifumo ya tehama ili kuzuia matukio kama haya katika siku zijazo. Hii ni Aviation Tanzania, jina langu ni Zena Kasim.